Okay, sasa story nyingine ambayo imenifurahisha ni kuhusiana na bwana Elon Musk ambaye ana control maisha yetu sasa hivi.
Eh. Eh. Yeah.
Unafahamu Elon Musk amekuwa na mambo mengi sana amekuwa akifanyika kwa Elon Musk ya kibunifu yanayotaka kubadilisha dunia, ulimwengu.
Mzee wa Twitter. Eh. Ndio. Yep.
Kama ulikuwa una taarifa ni kwamba Elon Musk alishuka kidogo kwenye utajiri wake duniani, lakini kwa sasa hivi amesharudi kwenye namba moja, na namba moja hiyo imekuja na kasi kwa sababu nadhani unafahamu kuhusiana na network ambayo anaianzisha sasa hivi.
Oh. Okay.
Amesema kwa Afrika, Kenya inaweza kaa ni nchi ambayo itabahatika kuwa na hiyo network.
Tunazungumzia 5G au ni nini?
Ni network ambayo kwanza ukiwa porini ndugu yangu, ukiwa kwenye mawe mazito, Mwanza kule ndani ndani, ukiwa Iringa, Singida, zile sehemu ambazo ukimpigia mtu simu bwana huku network haishiki, basi itakuwa hizo tabu hakuna, kwa sababu itakuwa haitumii minara, inatumia satellite.
Eh. Eh? Eh? Tabora kwetu. Eh. Ehe. Popote.
Si umeelewa? Kwa hiyo vyombo vinakuwa vipo juu tu hivi.
Oh. Ni kama runinga hivi.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo network itastuck.
Okay.
Lakini sasa kwa taarifa za mwanzo ni kwamba zitaingia kwanza Kenya kabla haijafika Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo imeendelea.
Why Kenya tena?
Unajua sasa hivi Kenya kuna Tesla, unafahamu hilo?
Mara tayari washaanza kutumia.
Magari ya Tesla tayari wanatumia magari ya kuchaji.
Wow.
Na kwenye speaking of magari ya kuchaji ni kwamba sasa Tesla imekuja na good news kupitia upande wa nchi ya Marekani, kwa sababu magari ya polisi yatakuwa ni Tesla pia.
Ehe. Eh. Ehe. Mm.
Yeah, kuna baadhi ya magari
Wow. Ina maana tayari serikali sasa hivi imeingia negotiation na Tesla sasa hivi kwa maana kuanza kufanya hizo nani.
yeah, kuna design hiyo video unayoiona hapo kwenye screen, hiyo ni design ya gari la polisi ambalo litakuwa natumika kwa upande wa nchi ya Marekani.
Eh. Ehe.
Nadhani mpaka limedesigniwa na kuwekwa wazi, na maana wameshaweka negotiations za kwamba itatumika, si umeelewa?
Oh.
Kwa hiyo usishangae ukawa kwenye trip zako pale Marekani afu ukawa unakimbizwa na gari halina
Okay. Eh. Yaani umefanya makosa yako fulani unajikuta unakimbia. Yaani wana alafu bahati mbaya sasa wenzetu kule sasa watakuwa wana set speed pale.
unakimbizwa afu gari kumbe haina mtu.
Yaani unakuta unaongeza speed afu wanashikaji wana inani tu pale
Yeah, wana kwa sababu sifa ya gari ya Tesla kwanza ina kamera, alafu muongozaji ama mmiliki mwenye hiyo gari anaweza pia akaicontrol akiwa zake amelala.
Wow. Yaani muda wote anapojisikia tu yani tunali nani.
Yeah, so tukizungumzia magari ya Tesla kuwa magari ya polisi, ina maana kutakuwa kuna vitu vingi sana vimeadvance hapo.
Yeah.
Kwanza kamera, ina maana mtuhumiwa anaweza akawa hana uhuru wa kufika sehemu yoyote kwa sababu kila anapoenda anaonekana. Alafu kitu chengine ni kwamba anaweza akajidrive.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo polisi hata kama sio professional kwenye kudrive, anaweza akaset tu pale kwamba bwana, kuna tukio limetokea sehemu fulani, kwa akaset akafikishwa kwa wakati sahihi.
Mm. Mhm. Wow.
Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha kupitia Tesla.
Eh. Ndio. Hivi Sike, kibongobongo umezisikia lakini story.
Yeah.
Mbona like yani kina Kanye, kina Tesla, like kama yani kama Bongo unyamwezi sana, wao Bongo tutaki kutupa story zetu.
Zipi? Kama nimewakataa leo, kama nimeanza unyamwezini sana. Nimekuachia bongo, nipe.
Hivi unafahamu beef la Diamond na Alikiba sasa hivi ni kama linaanza kunani hivi. Watu kuna na sio kupotea, kuna namna kama nataka no, wataka waliue.
Linapotea. Linarudi.
Si ni kuliua.
Afu liingia la nani na nani? Kwa sababu Tanzania hatuwezi kuishi bila beef. Sisi wenyewe hatuwezi kubali.
Ah? Yaani yote kabisa kuna nini?
Ukiwa ya Mondi na Alikiba ya maana unaingiza la mtu mwingine.
Iko hivi, Diamond bana juzi kupitia akaunti yake ya Instagram, pale Insta story aliweza kupost, akaposti ngoma ya Alikiba Asali.
Acha, sijaiona bwana.
Aye, Asali. Ya bwana, Asali.
Kweli?
Kaiweka pale Insta story, afa kaandika favorite.
From Alikiba. Wow.
Bwana comment za waja. Wakaanza kwenye mapeji ya udaku kule, sasa tukaishia sasa kafanyaje? Kina Mwijaku huko akasema, oh Mwambino hatutaki ule sura jipendekeza, sura fanyaje?
Unajipendekeza, unafanyaje?
Acha bwana.
Mi kama nakumbuka kuna siku tulipiga story nikakwambia hivi vitu inabidi tuvimalize, unajua patakuwa hakuna haja ya kuwa tunagombana ingalia kuwa mziki wetu bado umestuck.
Eh. Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Si umeelewa?
Sure.
Yaani mziki wa Bongo Flava unakuwa lakini umestuck bado East Africa.
Mm. Kuna mahara upo yani.
Tunataka yani unavuka mipaka lakini bado upo East Africa. Tunataka sasa uende West huko, uende huko nchi nyingine ambazo zitakuwa kidogo zinatengeneza heshima kwenye mziki wa Bongo Flava.
Eh. Eh. Hii kwa upande wako CK, kwa mziki wetu wa Tanzania unaionaje?
Yeah.
Unaionaje hii? Ni beef lingeendelea ama hii kushare nyimbo ya msanii mwenzako kwenye Insta story ni sawa?
Sehemu yoyote kwenye entertainment huaga mparangano upo. Kwa sababu naweza nikakurudisha kwenye miaka 2010 na kama sio sita, beef la Drake pamoja na Chris Brown walivyokuwa wanamgombania Rihanna.
Yes. Ndio. Acha bro.
Ile beef ilifikia stage mpaka wakapigana.
Umeelewa?
Kwenye maklabu huko.
Yaani nyewe mnafanya bifu, mnapiga maneno tu. Watu walipigana na watu walienda gerezani. Lakini baada ya hapo Drake, I mean Chris Brown baada ya kutoka akarudi, wakatoa collaboration nyingi sana ambazo yeye na mwanabifu mwenzie
No Guidance, yani my favorite kabisa yani.
wakawa wapo fresh na mziki umeendelea.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes sehemu zozote malumbano yanakuwa yapo, na kwa sababu ni wasanii inabidi watengeneze habari ili watengeneze tension, lakini mi nadhani hizi beef za kufanya msifanye mziki pamoja ndio mbaya zaidi. Kuweni na beef alafu muwe mnafanya kazi.
Au sio?
Yes, yani kwamba Mondi ame pull up na labda na mdinga wake Mlimani City, Alikiba ameingia pale na ndinga ya kinyonge.
Hivi Wanakutana hapa.
Kwa hiyo yani zile
Hapa yani like inatengeneza na unyonge fulani hivi yani.
umeona, unaona kwenye Bongo Movie ilikuwa ni Kanumba na Ray waliweza kufanikisha kufanya hicho kitu, na kilikuwa na benefit.
Yeah, sure.
Kama unaona Bongo Movie ilikuwa ni Ray Kanumba, Ray Kanumba.
Na itengeneza tension fulani ya nani yenyewe kuwa inafuatiliwa.
Yes, na wao wenyewe walikuwa wanafunguka kwamba mimi nikiona amefanya kitu nafanya na mimi.
Au sio?
Yes.
Ili katika kuendeleza kuna nini ile
Mabishano, Kanumba kanunua gari fulani, Ray kanunua. Sema ya, tunaenda wote hivyo hivyo hivyo.
twende na mimi nikachukue.
Kwa hiyo yani hizo ni story ambazo kote duniani zipo, lakini hizi beef za kutokuongea ni mbaya.
Hivi nikuulize na hili hapa kwanza kabla hujaendelea. Hivi mara mwisho kupima HIV ilikuwa ni lini? Mara mwisho.
Sikumbuki.
Usha kupima?
Nishapima ya.
Yeah, waga uaga lazimishwa sana.
Na nilipima kwa kulazimishwa. Yaani daktari aliniambia wewe uchukue vipimo vyako. Yaani hivi vipimo, hichi kipimo ambacho nataka kupima hakiwezi kutoka mpaka tucheki body nzima.
Pima.
Yaani kwamba wewe uchukue vipimo vyako mpaka upime na ukimwi yani.
Vyote ndio kama inabidi upime.
Ilikuwa mzozo. Nilimwambia kwanza nipe dakika nikakae kwanza sasa nifikirie. Yeah, lakini mwisho wa siku inabidi tucheke afya zetu pia.
Baadaye tuendelee. Au sio? Sasa
Unajua ukicheki, subiri kwanza. Unajua ukicheki afya yako unakuwa na confidence sana.
Yeah, sure bro.
Yaani kwamba ukijua oa.
Yeah, I'm good.
Oa.
Oh.
Mimi niko fresh. Ila ukikaa na mawazo, unakonda baba.
Unajua kaka, oh, ina stress.
Unakonda.
Ya sana bro. Unajua sasa hivi Harmonize unafahamu sasa hivi ameachia ngoma yake ya single na ameendelea kuipromote pia.
Yeah.
Sasa jana kupitia tena Insta story yake mshikaji aliweka vipimo vyake pale vya HIV.
Acha basi.
Akasema yo, I'm good. Ladies, kama mnavyoweza kuona I'm safe kabisa.
Safe, yeah. Msiogope.
I'm single, afu sina stress yote.
Afu unyama kabisa.
Unyama kabisa yani.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Unaelewa Kwa hiyo
Ni ina inspire pia watu wengine ambao hawajafanya hicho kitu. Na kushauri pia hata wewe, najua ni muda mrefu.
nikapime.
Kapime.
Guys, hivi kuna ile kusubiria majibu pale.
Unajua Tanzania tumekuwa na kitu kimoja ambacho kwa mfano labda ukiingia kwenye situation fulani, labda ulikuwa zako club, ulikuwa wapi, ukafanikisha kufanya kitu fulani, alafu ukawa huna uhakika na ulichokuwa umetoka nacho, ndio unaanza yenyewe hiyo, au mpaka uanze kuona dalili ndio ukafanya hivyo vitu.
Yani like pombe zimekupeleka hivi tuseme. Yani
Hapana, sometimes kucheki afya yako ukiwa na confidence kwamba I'm good, utafanya vitu vyako, yani utafanya vitu vyako ukiwa na mood nzuri, yeah, kuliko kufanya vitu afu unakuwa wewe mwenyewe una mashaka na afya yako.
Inatakiwa hiyo. Au sio?
Hivi unafahamu bwana, unafahamu Zuchu baada ya kutoa nyimbo yake ya Napambana aliingia kwenye msala kidogo.
Mimi Watu wakaumana naye pia.
Msala.